Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance umepata ushindi mkubwa baada ya mahakama ya juu ya Kenya kuwakubalia baadhi ya matakwa yao kuhusu uchaguzi wa urais wa tarehe 9 Agosti. Kulingana na uamuzi wa hivi punde, mahakama ya juu zaidi ya Kenya imeitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kumpa Raila Odinga ufikiaji wa seva zozote ambazo zinaweza kuwa na habari za kitaalamu zilizotumika kunasa fomu 34C ambayo ni jumla ya kura zilizopigwa. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na gazeti la Nation, headlines zake zilisema hivi: Supreme Court orders IEBC to allow Raila Odinga access to election results servers. Tume ya IEBC pia imeombwa na mahakama ya juu ya Kenya kumpa Raila Odinga nakala za sera yake ya usalama ya mfumo wa kiteknolojia inayojumuisha sera ya nenosiri, matrix ya nenosiri na nywila za utawala. Zaidi ya hayo, watapata pia ufikiaji wa watumiaji wa mfumo, kiwango cha ufikiaji na mazungumzo ya mtiririko wa kazi kwa ajili ya utambulisho, kujumlisha, kusambaza na kuchapisha lango. Mahakama ya juu pia imeamuru wapiga kura kuhesabiwa upya katika vituo 15 vya kupigia kura, huku wengi wao wakiwa katika ngome zilizochaguliwa na rais za eneo la Rift Valley. Waombaji wengine ambao pia watapata ufikiaji wa seva za IEBC ni pamoja na Martha Karua ambaye pia ameshinda maradufu kama mgombea mwenza wa urais wa Azimio la Umoja, utetezi wa vijana kwa Afrika Ruth Mumbi, George Asewe na Grace Kamau. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi na amri ya mahakama ya juu, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.